10, Mathayo 25, Mathayo 25 mstari wa kwanza weandika mpaka wa 12. Kama tutafika huko sawa, kama tutafika haya. Wanawali 10.
Mathayo 25 mstari wa kwanza. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Ndio.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu akaaye.
Asante, asante. Tumesema mpaka 12 mama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tushirikishane kuangalia hapo, tushirikishane kuangalia hapo kitu ambacho sasa huyu Toma, jifunze upendo, jifunze upendo, jifunze upendo, jifunze upendo. Basi hapa hivi. Wanawali 10. 10. Wanawali walikuwa 10. Hebu ona kwanza. Wanawali walikuwa 10. Na hawa 10 wote walikuwa wanawali. Wote walikuwa wanawali. Kama mashera wote walivaa mashera. Kama wenjo fesi wote wenjo, ni wenjo fesi. Wenjo fesi, wenjo fesi. Kama sijui nini, sijui nini, wanja na ina na nini. Na ile nyingine ya kusugua hivi. Scrub. Naikumbuka? Scrub. Huyu jamaa alini scrub. Wewe ni scrub? Alini scrub huyu. Kaka nikakataa, nikasema mimi bwana mambo yangu mengi, akasema njoo nikuscrub. Njoo, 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 akaniscrub. Sikiona hawa. Kumbe akaniscrub mpaka ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanawali wote 10, wote waliposimama, wote walionekana wamevaa na vile vinini visoksi mkononi, wote na viua wameshika, wote wote mashera wote, na wengine walikuwa wana nguvu, wana furaha, wanaringa taratibu wakimngoja Bwana kuliko wengine. Hapakuwa na tofauti, wote walikuwa nini? Wanawali 10. Wakahesabika. Mtu yote akiambiwa kahesabu wanawali 1 2 3 4, anasema wanawali wako 10. Kwa hiyo viti ndani viwe 10. Cha 11 cha bwana harusi 10, walikuwa 10. Ndio Biblia inavyotufundisha.
Na kumbe kwa sababu majira yalikuwa usiku, walikuwa na taa za akiba, walikuwa nazo wote 10 10 wote. Kumbe zile taa zinatakiwa zijitegemee, ziwe na mafuta. Taa zote zilikuwa na mafuta, zote 10. Giza ilipoingia zilitakiwa ziwashwe, ziliwasha zote 10. Wanawali 10 wamevaa sare 10, wana vilemba vya wanawali 10, wana chepeo 10, wana soksi na kila kitu. Mimi sijui hivyo vitu na viua na kila kitu 10, kila kitu 10. Ila nawaona hapa wanawali, Bwana Yesu apewe sifa. Nawaona 10. Wakawa wanasubiri. Lakini kumbe katika wale 10 ikafikia saa watano wakawa wenye busara, watano wakawa wapumbavu. Nani aliyejua kwamba hapa kati ya hawa 10 kuna mitano hapa mipumbavu? Hamna. Kwanza kuna mitano ina elimu sana, ina busara, mijanja. Hamna, hamna. Wote walikuwa sawa kwa mavazi yao. Sijui kama unapiga picha. Hawakuwa tofauti, labda maumbo tu, lakini kwa vitu ambavyo walivyotakiwa wajiandae kwa bwana harusi, wote walikuwa sawa. Kuna kitu ambacho kinakuja kuwatenga hawa wanawali. Wanaonekana wengine wana busara, wengine wapumbavu. Nini? Hatujakijua mwanzo, tungewasaidia, tungewashauri hawa wanawali. Lakini nini sasa kinawafanya waje siku moja waonekane saa, waonekane kwamba wapumbavu hawa wanawali? Nini? Hiki kitu hatujakiona mwanzo, wapona wanafanana. Wanafanana. Lakini tukichunguza tunaona kumbe saa alipofika bwana harusi. Bwana asifiwe sana. Saa alipofika bwana harusi ndipo tofauti zikaanza. Wengine taa zao ziliwaka sana, wengine taa zao zilikuwa zinafifia. Saa alipofika bwana harusi, katika sherehe yote, si kungoja, si masaa 24, si masaa 10, si masaa 3, hawakutofautiana. Lakini saa alipofika bwana harusi, tunaona nini? Sasa kuna wengine taa zao zinafifia, wengine taa zao zinaangaza, zinaangaza. Tofauti kaanza. Saa alipofika bwana harusi, tofauti kaanza. Wengine wanapanga foleni waingie, wengine wanakuwa wasumbufu migongoni kwa wenzao. Nini? Tupunguzie mafuta, tupunguzie mafuta, tupunguzie mafuta. Nasema hapa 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 bwana, kila mtu na mafuta yake. Haya mafuta hata mimi sijui kama atanifikisha, sijui tu. Nimebeba hivyo hivyo, nimebeba hivyo hivyo. Wewe kumbe ulibeba mengi, ulibeba na mengine ya akiba kwenye kidumu. Nao itakiwa ubebe. Tunajua mambo ya usiku. Tofauti zikaanza sasa. Na wale walioonekana wapumbavu saa ile walifanyaje? Walitafuta mbinu ya kuficha upumbavu wao. Walitafuta kujisitiri kwa wale walioonekana wana busara. Nini? Wakaomba wapewe mafuta pale pale, pale pale kwenye foleni pale pale. Wakataka shortcut pale pale. Wenzao mafuta walitoka nayo sheli. Sheli siko mbali, wakatuma bodaboda wakafuata wakawaletea. Wao wataka wachukue migongoni. Naona hali ya taa yangu pale. Sema hapa shortcut hamna, unatakiwa uzunguke uanzie sheli ndio uje hapa. Lakini wakati wanaomba bali wakati wanaomba walitazamia kwamba kama wangepata kile ambacho kitaka kionekane kwao, yani waitwe wapumbavu, sisi wapate. Wakataabika sana saa hii, lakini wakapokea ushauri, wakasema kimbieni tu, kimbieni mkatengeneze. Bwana Petro, kimbieni, kimbieni, kimbieni mkatengeneze, kimbieni mkatafute mafuta, kimbieni mkatafute taa, kimbieni mkatengeneze mwanga na nyinyi muonekane kama sisi. Kimbieni mwende huko wanakotengeneza, kimbieni mrudi, kimbieni.
Wakaanza kukimbia wakatengeneza. Walipoenda kutengeneza, walifanikiwa kutengeneza, lakini walikuta ule muda wa matengenezo ndio muda wa kuingia. Waliporudi wao wanataka kutengeneza muda wa kuingia, kumbe ni muda wa kustarehe. Lakini kwa sababu walijitambua, mbona na sisi miongoni tumekaa na wanawali, tumetoka sasa hivi, hawawezi kutusahau. Hata waliokuja kusherehekea wanatujua, hawawezi kutusahau. Bwana nini? Wakasema hani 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 hani, switi, wewe ambaye umeandaa meza, mbona wewe ulituchumbia 10, tuposa 10, uone hata hesabu yako haiendi vizuri. Sasa tuko watano ndani, mko watano ndani, watano tuko nje. Wakaanza kumkumbusha, wewe si ulitoa posa ya watu ya mabinti 10, wewe ukumbuki? Lakini sio muda, sio nini, sio muda, haukuwa muda. Muda wa hayo waliokuwa wanatabikia ulishapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haukuwa muda. Kama haukuwa muda, bawabu alishaondoka, alishaondoka mlangoni. Hakuna hata bwana harusi hawezi kunyanyuka kwenye kiti akahangaike na komeo kacha kacha kacha. Hawezi. Hawezi kutafuta funguo ziliko. Bawabu ameshaondoka. Ameshahakikisha kwamba watu wameshaingia wote ndani. Haukuwa muda kumbe. Sasa pale ndipo upumbavu ulipodhihirika. Mbona mko nje? Oh, tulikosa mafuta. Wapumbavu kweli. Kwanza hamjui kama huu usiku. Yaani sisi, yaani tuliwahi kabisa. Yaani mbona tulikuwa naye? Sema sawa. Sasa mbona tena mengi? Sema tu sisi. Sema tu sisi. Sisi sema tu hatujabeba mafuta. Sema tu sisi. Yaani sema tu kidogo, yaani hivi tu. Hivi tu. Basi pesa. Sasa iwe sema tu, iwe kidogo tu, sema hata hivyo, yaani kwa vyovyote vile. Haitoi jibu la mwisho kwamba nini? Mpumbavu. Utakiwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama hapo, katika kutazama kote, ukiwatazama wanawali na misukosuko waliopata, na gharama walizopata, na hasara walizopata, na muda waliopoteza, na taabu walizopata, na kila hali, na mahangaiko, na shauku waliokuwa nayo ya kuingia hawa wanawali watano hawa, alafu wakashindwa. Ukiwatazama ka 1 2 3 4 5, ukiwatazama lazima urudi. Rudi wapi? Rudi kwako. Lazima sasa nirudi kwangu mimi, kwani haya mambo yananihusu mimi. Kuna vitu gani ambavyo kwa wanawali vimewekwa kwa ajili yangu? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu gani ambavyo kwa wanawali wenye busara watano ambavyo hivyo vimewekwa kwa ajili yangu? Na kuna vitu gani kwa ambavyo kwa wanawali wale wapumbavu watano ambavyo ni kwa ajili yangu? Lazima urudi, mambo haya yananihusu vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Mambo haya yana mahusiano gani na mimi? Kwanza nimeshaokoka. Uko huru kwa jina la Yesu. Kwanza umeshaokoka, kwanza nimeshaokoka. Kwanza nishamjua Yesu Kristo. Habari ya watu wapumbavu inanihusu nini? Kwa sababu mimi nina hekima kuliko wakufunzi wangu katika huyo Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Inanihusu vipi? Nataka nikutaje wewe Anastasia. Anastasia Makombora. Leo niko macho kweli kweli. Silali. Bwana apewe sifa. Inahusu nini? Inahusu nini? Habari ya wanawali watano wapumbavu na watano 10 inahusu nini? Ni shule kwa kipengele gani cha maisha yangu?
Kuna mahusiano gani kati ya hawa wanawali na mimi? Kuna nini? Kuna nini? Mambo ya wanawali 10, watu kwa kuzingatia kwanza ni hao walioitwa kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Walioitwa kwa nani? Kwa Kristo. Watu walioitwa kwa Kristo lazima wazingatie mambo ya wanawali 10. Ukiwa umeitwa kwa Kristo, umekuwa wa Kristo, lazima uzingatie sana habari ya wanawali 10. Lazima uyatazame kwa macho yote haya mafungu. Fungu la wanawali watano wapumbavu utazame sana, na fungu la wanawali watano wenye busara utazame sana. Katika huko kuitwa kwako ndani ya Kristo, hapo macho usitoe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kwanza kabisa, haya mambo yanavyohusu mtu aliyeitwa na Kristo. Sababu ya kwanza ni moja, kwamba lazima kila mtu aliyeitwa na Kristo ajue Ukristo ni posa, ni ndoa. Bwana asifiwe sifa. Ni ndoa. Ni ndoa. Ukristo ni nini? Ni ndoa. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Ukristo ni ndoa. Lazima ujue kwamba Ukristo ni ndoa. Ukristo ni ndoa. Ukisoma Wakorintho wa pili, Paulo aliposoma habari za wanawali anatufundisha vizuri sana hapo. Wakorintho wa pili sura 11 mstari wa 2 anatufundisha vizuri sana. Vizuri sana kwa habari ya wanawali. Wanawali. Anatufundisha kwa habari ya wanawali. Paulo anatufundisha vizuri sana, analifundisha kanisa vizuri sana kwa habari ya wanawali. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 2.
Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 2. Nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Bwana asifiwe. Na wasema nawaonea wivu tena, nawaonea wivu wa Mungu kwa sababu mimi na alimposea Kristo, nimemposea Kristo mama, na aliwaposea ninyi
Mume mmoja naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
mume mmoja. Bwana asifiwe. Ninyi wote nikawaposea mume mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa njia ya Injili nikaja nikajitambulisha kwa njia ya Injili, nikamtambulisha, nikamwambia kuna mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu. He. Kuna mtu. Kuna mtu anakupenda. Kuna mtu halali hanywi. Hata yani akionja sukari unatokea kwenye kijiko. Anakupenda. Anakupenda. Anataka uwe pamoja naye. Anataka awe nawe. Wewe ukaanza kujingatangata. Ukajua nani yule? Mama Nathan, ukajua Mama Nathan. Ni nani huyo? Kristo. Bwana apewe sifa. Kristo. Anajua nani huyo? Nani huyo? Hey. Kristo. Bwana apewe sifa. Kristo anakupenda. Anataka uwe naye. Anataka awe wako. Anataka uwe wake. Mtu alipokubali ameposwa. Bwana apewe sifa. Ukristo ni kuposwa. Ni kuposwa. Kama ni kuposwa ni wanawali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wanawali. Ni wanawali. Ni wanawali wa mtu. Ni wanawali wa mtu ambaye ni Kristo mwenyewe yupo. Mtu aliyemwamini Kristo lazima ajue amepokea, amekubali kuposwa. Biblia inasema nimewaposea mume mmoja, yaani Kristo. Niwalete mkiwa safi. Mkiwa safi.
Waliposumbuka wanawali 10 mbele za Bwana wao, kila aliyeposwa na Kristo lazima achunge sana. Bwana Yesu achunge sana tabu za wanawali wapumbavu, achunge sana kwa sababu wameposa. Wanasema yeye Isaya naye tabiri alisema wala usihangaike, muumba wako ndio mume wako. Nasema kule katika 54:5, muumba wako ndio mume wako. Bwana apewe sifa. Msihangaike. Huyo mtu ambaye amekufia msalabani, amekufia, anataka uwe naye milele. Akumiliki, akutunze, ahusike katika taabu zako, ahusike katika furaha zako, ahusike katika kila neno ambalo linahusiana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inahusu nini? Maisha ya matukio ya wanawali 10 linahusu nini? Linahusu hawa ambao wamemwamini Kristo, kwa sababu kwa kumwamini Kristo wameposwa. Wameposwa. Alafu hiyo injili hiyo ambayo imewaposa hawa watu, hiyo injili imewaposa kwa kuwaosha, kwa kuwatakasa. Kwa kuwatakasa. Bwana asifiwe. Injili imewaleta kwa Kristo wakiwa bikira safi, mabikira safi, wasioguswa, wasioguswa. Bwana asifiwe. Wasioguswa, wasioguswa. Kwa sababu gani? Hiyo injili imewafanya wawe wapya. Kwa nini? Kwa huo uelekeo na tafsiri juu ya Mungu katika kile alichofanya kwa ajili yao kupitia Kristo Yesu. Wamepata ufahamu mpya, wamekuwa kama wale ambao hawajawahi kusikia chochote ulimwenguni huu. Amesema niwalete, niwapatia mtu mmoja ili niwalete. Niwalete mama sasa.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimletee Kristo bikira safi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu akaenda akachagua, akaenda akachagua, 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 akachagua watu wanaofaa kuwa wanawali wa Yesu Kristo. Alipowapata akawapeleka mtoni, akawaosha, akawaosha. Akawaosha kwa nini? Kwa maji, yaani hiyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Akawaosha kwa maji, yaani hiyo Injili. Hiyo Injili. Wakapata ufahamu si katika nguvu zao tena, wakapata ufahamu mpya katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika nguvu zao kama hawajawahi kutaabika. Bwana apewe sifa. Japokuwa ni watu walioteseka sana, lakini sasa kwa tumaini jipya lililokuwa ndani yao, lilivyokuwa nguvu zao, wanaonekana watu wasiogopa taabu za mwanzo, kama hawajawahi kutaabika. Bwana apewe sifa. Ni watu wasiogopa kushindwa, watu wasiogopa uchawi, watu wasiogopa hofu yoyote, kama watu ambao hawajawahi kuteseka katika taabu hizo. Watu wasiogopa fedheha wala dhihaka wala chochote kile, kama watu wasiowahi kupitia. Kwa hiyo kwa kuonekana kwao vile walivyokuwa na ufahamu mpya katika Kristo, wamekuwa bikira safi. Bwana asifiwe. Wakitafutwa katika taabu hawaonekani tena, kwa sababu hawajui taabu. Bwana asifiwe. Taabu sio sehemu yao, taabu hajawahi kuwagusa. Kwa hiyo mwanaume anaitwa taabu ndani yao hajawahi kuwaingilia watu, ni safi. Bwana asifiwe. Mwanaume anaitwa mateso, mwanaume anaitwa kushindwa, matatizo, hajawahi kuwaingilia. Bwana asifiwe. Hao watu wako safi. Wanaume anaitwa dhambi hajawahi kuwagusa. Bwana asifiwe. Wametengenezwa, wamesimamishwa kwa hiyo Injili, wamesimamishwa. Hey! Wamesimamishwa. Nyuku nyuku. Wamesimamishwa wakiwa safi. Na huyu kumbe amelala kabisa. Wewe. Haya, simama vizuri. Sijui ukae vizuri, sijui simame vizuri. Sasa kwa sababu nishasema simama, kumbe wewe karibuni atakiwa kusimama. Nikita tena utasimama. Kweli utasimama. Bwana asifiwe. Wametengenezwa. Unanielewa vizuri? Wametengenezwa. Kwa hiyo hao waliomwamini Kristo, hiyo Injili imetengeneza. Hiyo Injili iwapa ujasiri mpya.
Hiyo injili imewapa kutafakari mpya. Hiyo injili imewapa roho mpya. Hiyo injili imewapa maamuzi mapya. Hiyo injili imewapa ujasiri mpya. Ujasiri ambao watu wasiopata hiyo injili hawana. Hawana. Kwa hiyo kwa huo ujasiri wanaonekana kwamba ni watu wasiopitia hayo mambo yawahusishayo watu. Hawa watu bado. Kwa hiyo injili ya Kristo Yesu walioiamini hao watu wamesamehewa dhambi zao, wametakaswa, wametengwa mbali na uovu, wametengwa mbali na dhambi. Kwa hiyo imani iliyo kwa Mungu kupitia hiyo injili waliosikia, wameoshwa watu, wamekuwa kama watu wasiowahi kufanya dhambi. Wamekuwa watu ambao hawajawahi kufanya dhambi bado, na ndio maana waliposimama mbele za Mungu hao watu ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Ametengeneza. Hawa watu mke na mume wamejifunza kwa Kristo. Bwana asifiwe. Yeye maana ndio aliyeanza kutugharamia sisi, aliyeanza kututengeneza sisi, ametuweka tuwe mabibi harusi wake, tuwe mabibi harusi wake, ametutengeneza, ametugharimia. Kwa hiyo ili sasa tuweze kuhusisha maisha yetu kama Wakristo, maisha yetu na wanawali 10, lazima tujue kwamba sisi ndiye mabibi harusi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ndiye mabibi harusi Bwana, na tunatakiwa kumuishi Bwana wetu Yesu Kristo na kumzalia matunda yeye. Bwana Yesu. Ukisoma katika Ufunuo anazungumzia kwa habari ya bibi harusi hao. Ufunuo 19:7-8. Ufunuo 19:7-8 anazungumzia kwa habari ya bibi harusi. Sasa bibi harusi na wanawali, Bwana Yesu asifiwe sana. Isikuvuruge. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuna mtu yuko kuposwa huko. Amen. Ufunuo 19.
Ufunuo 19:7-8.
Wakiishi isivyo haki, wakiamua isivyo haki, wakinena isivyo haki, wamefanya uzinzi na wamechafua vazi lao, kitani safi ambayo mume wao amewaandalia, wamepewa kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Wamepewa kuvaa ili kwa sababu mume wao anapenda kuwaona katika kitani safi nzuri. Wanatakiwa watunze hiyo kitani ambayo mume wao anaitambua kwamba hao wake zake atawaona, wanawali wake atawaona, atawatambua katika hiyo kitani safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nini? Kujua kwamba Yesu Kristo ni bwana harusi wangu. Amen. Ni bwana harusi wangu Yesu Kristo. Amenipata, siwezi kupinga, amenipata. Amenipenda, akanigharamia. Nilikuwa nachenga, nilikuwa nakwepa, sitaki kuolewa na wewe. Nilikuwa navunja bega, Nilikuwa nang'ata majani natupa, aka. Nilikuwa namwambia nitakupa jibu kesho, anakuja. Kesho anakuja, kesho anakuja, kesho anakuja, kesho anakuja. Kila nikimwambia kesho, yani kesho, yani kama sijafanya kitu, kesho anakuja mpaka akanipata. Lazima nijue. Nikaamua kujifungia, nikaamua kujenga, nikaamua kufanya vyote vile ili asinipate, akanipata. Nilipoona anazidi kuwa na nguvu, nikaamua kujitupa kwa mume mwingine ili akate tamaa. Ili akate tamaa. Nikaamua, mtu akiamua kuishi maisha ambayo hayampendezi Kristo Yesu, maisha ambayo hayahesabiki katika matendo ya haki, amemwona Kristo anataka kumpata, na ameamua kujitupa kwa mume mwingine. Ameamua bora asiolewe na Kristo, aolewe na mume mwingine. Lakini kwa gharama zozote Kristo Yesu amempata mtu huyo. Kristo Yesu amekupata. Amekupata. Lazima umpe nafasi naye atimize lile kusudi la kukuhangaikia, aonje furaha ya kutaabika, akaye starehe, uhudumu mezani Bwana, uhudumu mezani kwa sababu amekutaabikia.
Ajikonge moyo, atulize moyo wake kwa sababu amekupata. Alikuwa anakutabikia sana. Bwana Yesu sana. Lazima ujue. Ametutabikia mfalme wetu, Bwana Yesu sifa. Ametutabikia. Ametutabikia sana. Ametutabikia na hatimaye ametupata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna watu ambao sherehe furaha za ndoa zao zinaishiaga ukumbini. Zinaishiaga wapi? Ukumbini. Kule duniani kule kuna neno linasema leo harusi, kesho matusi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani leo atashangilia, lakini pakikucha tu toka toka. Mimi wa wewe. Kwa hiyo kuna wengine bahati mbaya sherehe za furaha za ndoa zao zinaishiaga ukumbini. Wakifika nyumbani kumekucha. Mambo hayaendi vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kwa Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na kwa katika Kristo Yesu tangu siku ile alipotupata ametukamilisha katika yote ili tufurahi pamoja naye siku zote. Bwana asifiwe. Katika Kristo Yesu tunayo harusi isiyokwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo sherehe isiyokwisha. Na ndio maana hakuna Mkristo, hakuna Wakristo, hakuna Wakristo, hakuna mtu aliyekuwa mali ya Kristo akakamatwa na mambo ya duniani kiwango ambacho akakata tamaa akahuzunika. Hakuna. Bwana asifiwe. Anakuja anasema wewe, mbuzi wa jirani yako wamevamia mahindi, wamekula. Kwanza moja. Wewe, bwana niache nawe. Tanaambia baadaye. Bwana amemkuta harusini. Bwana asifiwe. Amemkuta harusini. Japokuwa kile nyumbani akasema kwa nini msingenifuata? Wanamwambia, "Ani unamwona?" Sema, nilikuwa sielewi na yule alikuwa mgeni. Sema, sasa shauri yako. Baadaye, Bwana asifiwe. Lakini mahali pale ni mahali pa furaha sana. Bwana asifiwe. Na tukiwa katika Kristo, kwa sababu tumetengenezewa mazingira ambayo hatuwezi kutoka. Bwana asifiwe. Hii harusi ni ya milele, hii harusi ni ya milele. Mfalme wetu ametupata kwa upendo wa milele, kwa ndoa ya milele. Ni ndoa, ni maisha, ni sherehe, ni furaha isiyoisha. Bwana asifiwe. Ni starehe isiyokoma. Katika mambo yote tunakuta tukiwa harusi. Habari mbaya zinakuja zikitukuta sisi tunakula na kunywa na Bwana wetu. Tunasema habari zimekuja. Sasa Kristo Yesu yeye ndio kiini chetu. Amen. Na yeye ametuoa. Yeye ametuweka mezani tunakula. Habari zikija, jamani. Hivi wangapi? Sasa sisi niseme. Jamani, wengine hapana, mpaka mfikiri. Wewe mpaka ufikiri. Kumbuka sasa umeolewa bado? Alionyesha. Wapo. Sasa mpesa sasa. Sasa angalia. Unapokaa labda mmetoka sehemu faragha na huyo mume wako mmekaa. Ikatokea dharura yote. Nataka kutoka, sasa nataka kutoka. Utafanya pesa. Utafanya hapo, yani kwa mtu yoyote hapo, anayetembea katika msingi mzuri lazima aseme kwamba bwana, kwanza naenda kwanza naenda kwanza pesa, kwanza naenda kama jioni. Useme usitoke tu. Ulikuwa kwani mimi kama jioni ile wewe pia vipi na sio tatizo. Lazima useme dia kwanza, kwanza nenda chooni.
Dia, ndugu yangu, mama mdogo, mwana wa kwanza, ngoja kwanza nimsalimie. Bwana Yesu. Ndivyo utaratibu, si ndivyo jamani? Ndivyo utaratibu. Na Bwana ametuita kwamba mabibi harusi ili tusitabike kwa tabu zetu wenyewe. Bwana Yesu. Kila kitu kinapotukuta mezani tuko naye. Tukija pale tunasema dia. Atasema tulia. Mimi nitashughulika naye. Bwana Yesu. Tulia, nitashughulika naye. Ukijifunza kwa Esther utakuta Esther walipokuwa tena kuuawa. Hey! Esther kaenda zake kwa mfalme, kakaa. Kasema dia mwenzio mfalme leo. Kula. Siwezi kula. Kula. Hata chakula sipendi. Bwana huli. Esther Maria, unataka nini? Nataka nini? Kwanza kaenda anafunga mlango kwanza wasione mfalme sasa akachanganyikiwa. Anajikaza ndani. Unataka nini kwanza? Unataka nini? Sema nini? Sema, sema, nini? Unanikosesha raha pia. Sema. Au sio kanasa. Alimuona kioo hadi miguu inatetemeka. Kaona mzee wa watu sasa. Hamani nini? Hamani nini? Hamani kaanza kumbe. Hamani. Hamani nini? Hamani eti amesema eti niwe nini? Hakuna. Hakuna wewe. Amefika hadi walinzi wamesema Hamani leo. Limoja limetoka likasema, kweli kuna mti nyumbani kwake. Kuna mti nyumbani kwake wa mikono 50 kaandaa ili amuue huyo na mjomba wake. Aha. Huo huo. Weza pesa. Kasema wewe sasa Esther wewe nyamaza. Mimi huyu Hamani huyu nashughulika naye. Hamani mimi nashughulika naye. Weza pesa. Nashughulika naye, nashughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Aliotoa hatima ya Hamani. Sio Esther. Sio Mordekai. Bwana asifiwe. Yeye ambaye Hamani alikuwa yuko karibu naye ndio aliyebadilika. Sababu gani? Esther hajatumia nguvu zake. Alimtafuta yule ambaye ana nguvu juu ya Hamani. Bwana asifiwe. Yeye alikaa kimya, alisema wewe ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Lazima ujue nini kwamba kuna mahali natakiwa pawe paonekane kwamba ndio nguvu zetu. Bwana asifiwe. Pawe nguvu zetu, pawe ujasiri wetu, pawe amani yetu, pawe ushindi wetu, pawe mahali pa kuegema petu. Bwana asifiwe. Pawe mahali pa kushikilia kwetu. Nani? Wapi? Ni Kristo. Kuna mahali ambapo hatutaki kuondoka, kuna mahali ambapo hatutaki kujipigania wenyewe. Kila kitu tutuoneshe wapi? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuonekane kwamba mabibi harusi wenye adabu mbele za mume wetu lazima tumshirikishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikuta mke wako japo kuwa anafanya kazi lakini akaenda kujenga nje, akaenda kujenga bila kushirikisha, inakuwaje? Bwana asifiwe. Mke wako au mume wako amefanya kitu nje ya familia yenu. Mmeokoka ndio mnampenda Yesu, si ndivyo? Lakini akafanya kitu tena kizuri nje bila kushirikisha. Yaani hapo pona pona mwisho kwa mchungaji. Mchungaji kwanza tuweke sawa. Nini? Huyu jamaa huyu. Ndio tunaishi maisha yote, kumbe anamiliki dada huyu. Kumbe anamiliki dada. Hapo ujue mpaka inafika nyumbani mpaka ile kabisa pesa. Sasa kama ni hivyo, lazima ujue. Kama mimi mke wangu alipoenda kujenga mbali na mimi bila kunishirikisha, ikauma sana. Kama mimi mume wangu aliponunua dada bila kunishirikisha, ikauma sana. Na mimi inakuwaje sasa leo najenga bila Kristo? Bwana Kristo. Inakuwaje? Inakuwaje nafanya mambo yangu bila Kristo? Inakuwaje? Bwana Kristo. Kama amani haikuwepo nyumbani wakati nafanya mambo yale, Itakuwaje kati ya mimi na Kristo leo? Itakuwaje? Haiwezi kuwepo amani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kuwepo amani kwa sababu mfumo ndio ule ule. Tena yeye amekupoza kwa gharama kubwa kuliko ambazo ametoa mume wako. Amepoza kwa pesa nyingi, pesa nyingi, pesa ambayo mtu mwingine hawezi kuitoa. Amepoza kwa gharama ya nafsi yake huyo Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Amepoza, amegharamu kwa gharama, ameingia gharama kwa gharama ya nafsi yake kwako. Lazima ujue. Kama vile mtu asipoweza kumvumilia, kumstari mwenzake, mume wake au mke wake anayefanya vitu bila kumshirikisha, ndio hivyo hivyo ajue kwamba akifanya kitu chochote bila kumshirikisha Kristo, kuna tatizo. Bwana asifiwe. Kuna mgogoro. Mgogoro nini? Mgogoro kati yako na Mungu, kati yako na Yesu Kristo. Nini? Umejenga bila kumshirikisha. Bwana amenibariki, Bwana amenibariki, Bwana amenibariki. Unapojenga nyumba, mwanamke unapofanya kitu bila mume wako kujua, mume wako akawa anatokea, unawahadithia watu, Mungu ametubariki sana, unajua tunaendelea, hapo tuna shamba pale, tuna kituo tumefuga pale, tuna nini na Iringa. Mume wako ametokea, nataka useme na Iringa tuna nyumba, nataka useme na Iringa tuna nyumba, mume wako utaendelea? Huwezi kuendelea. Na Iringa mmefanyaje? Baba nani nani? Haya bwana, ngoja nipokee mzee. Unazuka. Na hivyo hivyo na mwanaume hivyo hivyo, akifanya kitu bila kumshirikisha mke wake hawezi kupata raha. Hawezi kupata raha. Kadhalika kama hao walivyo, mtu mke na mtu mume wanapoishi pamoja, wanaposhindwa kufanya mambo yao pamoja, kuwa huru, kuwa wazi, wanapokosa raha, Bwana asifiwe sana. Na hakuna mtu ambao mimi ananipa shida kidogo, ananipa shida kwamba mwanamke na mwanaume wanandoa wale walioana wanapoishi pamoja, halafu mwingine akashindwa kuwa raha ya mwenzake, mimi ndio mtu ananipa shida kweli. Yaani wala sielewi. Unapotafuta ukiona kwamba hawezi kutafuta suluhu ya nini? Ya ili mwenzake apate amani, mwenzake astarehe, au amjali mwenzake, huyu amjali huyu, yaani inanipa shida kweli. Sababu kama kuna faraka ndani yetu, inawezekanaje sisi kupata raha? Hata mimi mwenyewe nitapataje raha? Bwana Yesu apewe sifa. Nitapataje raha sasa? Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini nikaishi miaka 30 mahali fulani kama mume nikiishi na mke, lakini nisionje raha, nisionje raha, kwa sababu yeye aliyetengwa kwa ajili ya raha yangu hana furaha, hawezi kuwa huru akanipatia vile raha, hawezi. Na mwanaume kadhalika, yeye ambaye amenipata ili anipe raha, hana uhuru, hawezi kuleta raha. Kuna faraka, kuna uzushi, kuna uzushi hapa, kuna hila. Kwa katika mambo yote yanayoleta starehe hajakamilika, hajakamilika. Kristo Yesu ni mume wetu, amen. Ni mume wetu, ametupoza kwa gharama kubwa, ametupoza kwa gharama kubwa mno, kubwa. Na yeye anataka atupe raha, na lazima sasa tujikite kwake, amen. Katika mambo yote jikite kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Mtambulishe Bwana Yesu mambo yako yote. Bwana asifiwe. Mtambulishe Bwana Yesu mambo yako yote. Mtaje Yesu Kristo kwa habari zako zote. Mtaje Yesu Kristo, mkiri Yesu Kristo katika mambo yako yote. Yeye ndiyo raha yetu. Ukiwa ushamwamini Kristo, hakuna mahali pengine ambapo patakufanya utembee katika mwendo kasi unaotaka, ufurahi, ustawi, hamna, ufanikiwe, hamna. Wapi? Kwa Kristo. Kwa Kristo. Kama ndivyo basi, jikite, jiachie, jiachie. Kaa kwa Kristo Yesu katika mambo yako yote, kaa kwa Kristo katika hatua zako zote, ili Kristo Yesu apate kukuhudumia. Mwache Kristo akuhudumie.
Mwache Kristo akuhudumie katika mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kadri miaka inavyoenda, ukitafuta sasa, ukitafuta kile kiwango cha kuzama katika ile hatua ya watu au wana wa Mungu kumacha kumpa nafasi Kristo Yesu awahudumie, kinashambuliwa sana, kinashambuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kinashambuliwa sana. Utaanza kukitafuta hao wana wa Mungu, hao wana wa Mungu, yaani kasoro siku na tarehe, lakini wale wana wa Mungu ambao wakasifu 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 pingu, vifungo, kuta, milango ya chuma zikawaachilia kwa sababu ya starehe waliokuwa nayo kwa Bwana Yesu. Hawa wana wa Mungu kasoro siku, lakini walikuwa hivi hivi katika mazingira haya haya. Bwana apewe sifa. Hawakuwa na Yesu stahili kama leo ambavyo hatuko naye hapa katika mwili. Bwana apewe sifa. Walikuwa naye Yesu katika roho kama leo tulivyo naye katika roho. Bwana apewe sifa. Walimtazama katika jicho la ndani, jicho la roho kama tunavyomtazama leo. Walipokea matokeo ya mwili kwa kumtazama katika roho. Bwana apewe sifa. Nini maana yake? Kwa hiyo Yesu Kristo ni yeye yule, ila macho yanayomtazama yanaweza yakageuka. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kumtazama kwa jicho lingine si kwamba yeye amegeuka, yeye yuko vile vile. Kumwamini, kumtegemea, kumkabidhi hofu zako, shida zako zote Yesu Kristo kwa mikono mingine, kwa mfumo mwingine, si kwamba Yesu Kristo amegeuka, ila mfumo ambao shida zako zinaenda ndio zimegeuka, umegeuka, ni mfumo mwingine. Wale wa mwanzo walikuwa wanampa kwa mikono miwili, wewe unampa kadoki kadaka shauri hakudaka mradi wewe unampa, unapiga kwa tiki. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kile kiwango ambacho Mungu ametupa, ametengeneza cha utukufu wa Yesu Kristo kwetu hakijaondoka. Hakijaondoka. Wala shida, wala hali ya hewa, wala matatizo, wala maneno, wala mifumo ya nchi, wala chochote kile, wala mifumuko ya bei, chochote unachokijua kisikudanganye kwamba Kristo Yesu amepungua. Kristo Yesu hajapungua. Bwana Yesu yuko vile vile, ni yule yule, yule yule anayefufua, yule yule anayefufua, anayeponya, yule yule, yule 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 yule. Yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuwaje yule yule ndani yako? Ni wewe kumtazama katika jicho lile lile. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kumtazama katika jicho lile lile. Anakuwaje yule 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 yule? Ni wewe kumuita katika jina lile lile. Anakuwaje yule yule? Wewe ni wewe kumshirikisha katika ufahamu ule ule. Bwana asifiwe. Maana yeye ni yule yule. Kitakachobadilisha matokeo ni namna ambavyo wewe unafanyaje, unamtazama, wewe unamuita, wewe unamshirikisha, wewe unamkabidhi mambo yako. Hiyo namna hiyo ndio inayobadilika. Bwana asifiwe. Sasa namna ikibadilika, ni ngumu kujua kwamba namna imebadilika. Na ni rahisi sana kusema kwamba Yesu amebadilika. Bwana asifiwe. Lakini hajawahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana wetu, tunapomwamini Yesu Kristo tunakuwa wanawali. Bwana asifiwe. Kama wanawali hatuwezi kukwepa katika lile fungu la wanawali 10. Bwana asifiwe. Wanawali walikuwa 10. Amen. Lakini kumetokea mafungu mawili. Utaenda katika fungu gani? Ni wewe unavyoamua. Bwana asifiwe. Ni wewe unavyoamua. Lakini Yesu Kristo ameshatuposa. Bwana asifiwe. Na sisi tupo kwa ajili ya kusubiri. Kusubiri nini? Kusubiri udhihirisho wake. Bwana asifiwe. Sisi tunasubiri. Ameshatuposa tayari, ameshatukusanya, Ameshatuosha, tumeshakuwa safi, tunasubiri yeye kudhihirishwa. Bwana asifiwe. Sisi tunamsubiri Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsubiri Bwana. Tunamsubiri Bwana. Kama wanawali 10 walivyokaa mlangoni na taa zao kusubiri, ndivyo leo tunamsubiri Bwana katika udhihirisho wake. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana inatuambia kwa habari ya kusubiri. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
Wapenzi. Mama anza mstari wa kwanza. Andika kwanza mstari wa kwanza. Mama rudi mstari wa kwanza kidogo hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 1.
Na wa pili.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu,
Tazameni. Pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Kwa sababu hii haukumtambua yeye. Bwana asifiwe.
Amen. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirishwa bado. Bwana asifiwe. Tutakavyokuwa, haijadhihirishwa bado tutakavyokuwa, lakini tayari. Bwana asifiwe. Udhihirisho tu ndio bado, lakini namna ambavyo Mungu ametufanya tayari. Tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa yeye tumuone. Bwana asifiwe. Atakapodhihirishwa yeye tumuone huyo Bwana, tutafanana naye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo katika maisha yetu, yani leo hii, pamoja na mambo yetu yote, Bwana asifiwe. Pamoja na mambo yetu yote, kuna kitu ambacho tunacho, mtu hatuwezi kuondoka. Kuna watu wanafikiria wakitoka hapa waende wapi, kuna watu wanafikiria waanzeje kesho, siku ya kesho waanzeje, kuna watu wanafikiria jioni wakafanye nini, kuna watu wanafikiria. Lakini unapofikiria mambo yote hayo, fikiria na kitu kimoja tu kwamba tunamsubiri Bwana. Bwana asifiwe. Tunamsubiri nani? Bwana adhihirishwe. Atakapodhihirishwa, sisi tulio wana wa Mungu tutafanyaje? Tutafanana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo Bwana mfalme wetu, huyo mume wetu, huyo mwana kondoo, bwana harusi, atakapodhihirishwa tutafanana naye. Kwa hiyo katika maisha yetu yote sisi, katika pamoja na mambo yetu, pamoja kana kwamba hatuna tunachofanya, sasa tunaenda mjini kana kwamba hatuko safarini, tunaenda shamba, tunaenda kazini, lakini katika kila mahali tulipo tunaongea na kufurahi na kula na kunywa, lakini katika vitu vyote kitu kinachokamilisha tunamsubiri nani? Bwana. Bwana asifiwe. Na hapo lazima ushike sana kwamba tunamsubiri Bwana. Bwana asifiwe. Ili Bwana atakapodhihirishwa tufanane naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika kunena kwako, unaponena maneno 7, 8, 5, lazima ujue katika kunena huku nene kama anayemsubiri Bwana. Katika kuamua kwako, amua katika mambo ya tohara, lakini ujue katika kuamua kwako namsubiri Bwana. Kwa hiyo mambo mengine yeye katika kutoa ufafanuzi, katika kutoa maamuzi, katika kukabiliana na mambo yaliyokuwa mbele yako, ukabiliane ukijua ninamsubiri Bwana. Bwana asifiwe. Hiyo hali ya kumsubiri Bwana ndio mpaka, Bwana asifiwe, na ndio uwezo na ndio uthabiti wa kukubalika mbele za Bwana. Watu wasiojua kwamba wanamsubiri Bwana leo wanaamua hovyo hovyo. Hawezi kuamua katika hali ya matengenezo. Bwana asifiwe. Kwa sababu wao wanajua wanakaa milele. Watu hawajui, wanataka wanajua wanakaa milele. Hawajui kwamba saa inakuja ambayo Bwana atafanyaje? Atafika. Hiki kinachofanya itakuwaje? Mimi namsubiri Bwana. Ningeenda njia hiyo, lakini huko Bwana hawezi kupita huko. Mimi nabaki hapa kwa sababu namsubiri Bwana. Bwana asifiwe.
Na ndio maana watu wakishamwamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hofu zote zinaondoka ndani yao. Hofu ya umaskini, hofu ya kudharauliwa, hofu ya umaskini, hofu ya kudharauliwa, hofu ya kufa. Bwana asifiwe. Kila aina ya hofu zinaondoka kwa sababu wao hapo walipo wanamsubiri nani? Bwana. Kama wanamsubiri Bwana, hivyo vitu havihusiani na wao. Wao hawawezi kuondoshwa na kitu chochote hapo walipo mpaka Bwana afanyeje? Aje. Bwana asifiwe. Hao watu wasiokuja, wasiokaa katika nyumba ya kusubiri, hao watu wanaweza kukutana na umaskini, wanaweza kukutana na hofu, wanaweza kukutana na mauti, wanaweza kukutana na kila kitu ambacho kipo. Lakini hapa tunamsubiri Bwana, na hivyo vitu vikija hapo katika Kristo haiwezi kuondosha, kwa sababu mahali hapo huwezi kuondoka mpaka Bwana afanyeje? Mpaka Bwana aje. Bwana asifiwe. Na ndio maana watu hawaogopi. Kwa sababu gani? Nani atakayenitoa hapa isipokuwa Bwana? Paulo akatazama kulia, akatazama kushoto, akatazama juu, akatazama chini, akatazama mbele, akatazama nyuma, akasema hivi nani atakayenitenga? Bwana asifiwe. Amesema niseme nini juu ya hayo? Bwana asifiwe. Mungu akiwa upande wangu, nani? Nani? Nani atakayekuwa juu yangu? Nani? Bwana asifiwe. Sababu mimi namsubiri Bwana, mimi naye Bwana, mimi niko katika Bwana, nani mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ametuita katika ufahamu, ufahamu mkubwa sana, lakini ufahamu wa rohoni, kuficha mambo yetu katika yeye. Bwana asifiwe. Kujitazama katika yeye, kuwa na nguvu katika yeye, ndio Mungu alivyotuita. Yaani kufanikiwa kushinda kila kitu katika yeye. Kwa kila mtu lazima anukie. Bwana asifiwe. Anukie Kristo, anukie Kristo, atoke jasho la Kristo. Bwana asifiwe. Awe na umbo la Kristo, awe na taswira na chapa ya Kristo, kila mtu, kwa sababu huyo Mungu ametuita katika Kristo ili tumvae na yatuvae. Bwana asifiwe. Yaani tunatakiwa kupiga hatua sana, kutembea katika utukufu, kwa sisi kufungua mioyo yetu ili Kristo akae ndani yetu bila kuangalia hayo mambo yanayotaka kutuhofisha. Bwana asifiwe sana. Wewe umebarikiwa sana. Bwana asifiwe. Bila kuhofishwa na mambo ambayo yanataka kutuhofisha, kujitambulisha kwamba yana nguvu kwetu. Sababu gani? Sisi tumeitwa katika Kristo, na huyu Kristo hawezi kukubali tuondoke mahali ambapo yeye hajui. Kwa hiyo katika taabu zote, katika hofu zote za dunia hii, sisi bado tuna furaha. Kwa sababu gani? Sisi tunamsubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsubiri Bwana, na yeye Bwana atakapofunuliwa sisi tutafanana naye, tutafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika Efeso, katika Efeso hapo, Efeso 2:5 na 6. Efeso 2:5, Efeso 2:5 na 6. Oh. Asante Roho Mtakatifu. Tuende hapo, kumbe tushuke kidogo hapa tumalizie.
Efeso 2:5 na 6.
Naam.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona hapo? Kuna wakati Bwana asifiwe. Kuna wakati imani chanzo chake nini? Kusikia kuna kufanya. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tukiamini ni hiki tunachokisikia katika neno. Bwana asifiwe. Katika neno la Kristo kwamba neno nasema kuna wakati tulikuwa tumekufa. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumekufa. Kuna wakati sisi tulikuwa tumefanyaje? Tumekufa. Tulipokuwa wafu kuna wakati tukafufuliwa. Bwana asifiwe. Tulipokufa tulikufa katika dhambi. Tulikufa pamoja na dhambi. Tulikufa katika hali ya nini? Ya dhambi. Tulipofufuliwa, tumefufuliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumefufuliwa na Mungu.
Tumefishwa katika dhambi, tumefishwa katika dhambi. Tumekuwa mali ya shetani. Kuna wakati ukaja tumefufuliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Tumefufuliwa na Mungu katika Yesu Kristo. Na huyu Mungu alipotufufua ametuketisha pamoja naye. Bwana asifiwe. Ametuketisha pamoja naye. Naye nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa ametuketisha pamoja na Kristo Yesu, huyu Mungu. Ametufufua pamoja na Kristo, ametuketisha pamoja naye mkono wake wa kuume Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Kristo Yesu mama akatufufua pamoja naye.
Akatuketisha pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe. Aliyetufufua sasa nani? Aliyetufufua Mungu. Ametuketisha pamoja naye. Naye nani?
Kristo
Kristo. Bwana asifiwe. Mkono wake wa kuume, mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi sasa na Bwana wetu, mume wetu, wote mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Kwa imani tuliyo nayo kwa Mungu katika Kristo Yesu, tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu. Bwana asifiwe. Wa kuume. Na sisi Mungu alipotufufua kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, ametuketisha mkono gani?
Mkono wa kuume
Wa kuume. Sisi na Kristo tumeketi mkono wa kuume wa nani?
Baba.
Wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuko mkono wa kuume. Wote tumeketishwa hapo. Wote tumeketishwa hapo hapo. Kwa hiyo sisi tayari tumeshaingia. Bwana asifiwe. Tayari tumeshaingia. Na shetani anawadanganya watu wengi, anawashawishi watu wengi wajione kwamba bado hawajaingia, wajione kwamba taabu zao kwanza ni za kwao, kwa sababu zitakoma pale watakapoingia. Bwana asifiwe. Lakini watu wameingia katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa roho wameingia kwa imani. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho ni mambo ya roho, ni mambo ambayo hata kama hajashikika lakini yapo. Bwana asifiwe. Ni mambo yanayokamatika na kutumiwa kwa watu wa rohoni, yani wale waaminio. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeingia kwa njia ya imani. Kwa hiyo mtu mwenye imani kwa Mungu katika Kristo Yesu lazima ajitambue kwamba yuko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Ajitambue yuko mbinguni, ajitambue yuko mkono wa kuume, yuko pamoja na Kristo Yesu. Mtu mwenye imani kwa Mungu katika Kristo lazima ajitambue kwamba tayari ameshaingia, na ndio maana anamngoja Bwana afanyeje? Adhihirike. Wao, kumbe ndio wewe. Niko nasikia habari zako sasa, nakuona. Nakuona, kumbe ndio wewe. Hebu simama nikuchunge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio wewe Kristo, ndio mimi, ndio mimi, ndio wewe, ndio mimi. Yaani sasa nimekupata. Nilikuwa nakutafuta sana. Bwana asifiwe. Tumeshaingia. Tumeshaingia. Na ndio maana sasa Wakristo wanasubiri. Wanasubiri nani? Wanasubiri ujio wa Bwana. Kwa sababu gani? Wao wameshaingia tayari. Kwa nini? Kwa imani iliyokuwa iliyo ndani yao kwa Mungu kupitia mateso na kifo na ufufuko wa Kristo. Wameshaingia. Bwana asifiwe. Maana hiyo imani ndio iliyowahesabia haki. Na hiyo haki imewafanya wawe watakatifu mbele za Mungu bila doa, kwa sababu wamemwamini Kristo Yesu. Dada, wamemwamini Kristo Yesu kwamba ni ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wameiamini mauti ya Kristo kwamba ni fidia, ni fidia, ni fidia, ni sadaka ya nini? Ya uovu wao. Weka pesa. Wameamini kwamba mateso na kifo na ufufuko wa Kristo, hao wameoshwa katika hiyo damu, wameoshwa. Na hivyo vitu, na ndio ufahamu, na ndio mambo ambayo Wakristo watakiwa wajitambue kwayo, na ndio mambo ya kung'ang'ania sana, na ndio mambo ya kuzungumzia sana, na ndio mambo ya kuyatafakari sana. Nini? Namna Mungu aliwafanya katika Kristo. Ndio mambo ya kuhusisha maisha yao yote. Shetani hawawezi wa Kristo wanapojitambua katika mambo hayo, lakini kinyume na hapo shetani hawawezi. Bwana asifiwe. Lazima na ujasiri na amani na furaha na ushindi yupo katika namna ambavyo, kwa ile namna ambavyo hao walioitwa kwa Kristo wanapojitambua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi jana wamehubiri injili jana? Wangapi wamehubiri injili? Wangapi? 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 Moja wamehubiri injili jana. Moja.
Huyu mlikuwa mnaongea nini? Jana mlikuwa mnaongea nini kutwa nzima? Mlikuwa mnazungumzia nini? Bwana apewe sifa. Mifumuko ya bei. Mifumuko ya bei. Kupanda na kushuka kwa kodi. Matokeo ya elimu. Hali ya mvua. Kule na kwetu jana mvua imeua jana. Amemkuta mtu tumemwokota pale mtoni. Mtu mzima. Nini? Matokeo yake. Na hadi za usiku. Yeye amezungumzia nini? Bwana apewe sifa. Na nini kiliwatenga na upendo wa Mungu uliokuwa katika Kristo ambao uko ndani yenu? Nini jana kiliwatenga? Bwana Yesu apewe sifa. Nini kiliwatenga? Bwana Yesu asifiwe. Usikute shetani akafanya mfumo. Nikafikia siku moja kuhubiri Injili, watahubiri wale washamba wasiojua mji, wale waliotoka vijijini kesho, waliokuja wale wasioenda na wakati ndio watakaohubiri Injili. Wanaoenda na wakati watashindwa kuhubiri Injili kwa sababu ni kitu ovyo. Watashindwa. Wale walioendelea watashindwa. Wale watu safi, watu smart hawatahubiri Injili kwa sababu itakuwa ni jambo la aibu. Watu wanaojua miji hawatahubiri Injili. Wale watu wanaojua mfumo, wanaojua mfumo wa maisha, wanaojua mitindo ya maisha, usikute hawatahubiri Injili. Shetani akatengeneza hivi. Wahubiri Injili watu ambao wametoka kijijini, wanataka kuanza maisha, wahubiri Injili. Sababu gani? Kristo au waliomwamini Kristo sio lugha yao. Sio lugha yao. Lakini Mungu anataka atuhadisie habari za mume wetu. Kila siku tuhadisie habari za mume wetu. Tuhadisie habari za mume wetu, namna alivyo mzuri, namna anavyofaa, namna anavyoweza kumudu kutunza mke wake. Huyu mwanaume ajabu. Namna alivyo mwaminifu, namna anavyoweza kumudu kupigania mke wake. Huyu mwanaume ajabu. Jamani na mwanaume, jamani na mwanaume. Jamani na mwanaume, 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 jamani na mwanaume. Mwenzetu na mwanaume. Hata mimi naye wa kwako sio. Mimi wa kwangu na mwanaume, na mwanaume mwenzetu. Besa pesa. Na mwanaume. Kila mahali na mwanaume. Nani? Yesu. Besa pesa. Yesu. Yesu. Nani amtangazi Kristo? Sasa mmeona kasi? Mmeona kasi inavyopungua. Nimeuliza jana tushiriki hiyo. Jana tu. Hapo mkihesabu watu wengi. Lakini waliomtaja Kristo ni wawili. Tena hao wawili utakuta mmoja alipangia, ngoja leo nipange ratiba. Pengine yupo mmoja alisema leo nitakuwa na masaa mawili ya kuhubiri Injili. Au ikatokea tu kwamba katika kuongea ongea kule kaonekana mtu anakata tamaa, ndio Yesu anaweza. Ikatokea. Yesu apewe. Lakini hatukuitwa katika kutokea, tumeitwa katika kuishi. Yesu apewe. Hatukuitwa katika bahati mbaya. Hatuna Yesu Kristo wa bahati mbaya. Lazima Yesu Kristo awe mfumo wetu katika kumtaja. Maana yeye kama ndio mfumo wetu katika kuishi, tutamkwepaje kumtaja? Bwana Yesu apewe sifa. Tutamkwepaje kumtaja? Yeye aliye mfumo wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama yeye ndio mfumo wetu, hatuwezi kukwepa kumtaja. Yeye ndio nguvu zetu. Tumeingia, tumalizie hapo kidogo katika Ibrania 12:22 na 23.
Waebrania 12:22 na 23. 12:23. Bali ninyi mnaushikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona? Na kazi ya nini? Na kazi ya kwamba hao waliomwamini Kristo katika roho wameingia. Bwana apewe sifa.
Wameingia. Wameingia wapi? Wameingia patakatifu patakatifu. Wameingia patakatifu patakatifu. Ukisoma Efeso 2:19 ndio utaona kabisa pale kwamba nyinyi sio wageni wala wapitaji, wenyeji pamoja na watakatifu wapo nyumbani mwake Mungu. Bwana apewe sifa. Hao watu wameingia, sio wageni wala wapitaji. Sio kama wale waliofikiria katika ahadi zao zote wamefikiria mlima Sayuni. Bwana apewe sifa. Umefikia mlima wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Umefikia Yerusalemu wa mbinguni. Mmefikia kikao cha wazaliwa wa kwanza. Bwana apewe sifa. Mmefikia kusanyiko la watakatifu. Mmefikia, mmeingia. Maisha matengenezo. Mimi ni mwanamwali, Kristo ni bwana harusi. Na maisha niliyo nayo siku hizi, tangu nilipoamua kumpa Yesu maisha, nimeamua kuwa ndani yake. Nimepokea posa. Nilishafungwa na hii ndoa. Natengeneza mazingira tu ili atakapodhihirika nifanane naye. Bwana apewe sifa. Ili pasiwepo na doa la kunikataa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Doa inaweza kuwa katika kutenda, doa inaweza kuwa katika kufikiri. Bwana apewe sifa. Katika kufikiri. Namna unavyofikiria, namna unavyotafakari mambo yako, mambo ya maisha yako, namna unavyoamua, namna unavyotenda, inaweza kuwa ni doa. Sasa ili uonekane, ili utengeneze mazingira ya kuwa safi, lazima ujue kwamba katika mambo yangu yote mimi nafanya nini? Namsubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tengeneza, amen. Tengeneza mazingira ya kuwa bibi harusi wa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila maisha tangu sasa tengeneza. Lazima unapofikiria, fikiria na mazingira ya kuwa bibi harusi, kuwa bibi harusi, ili saa ile isiwe saa ya taabu, isiwe saa ya wale wanawali watano wapumbavu. Tengeneza mazingira ya kukwepa. Kukwepa nini? Kukwepa kuangukia katika ile mikono, katika ile nafasi ya wanawali watano wapumbavu. Kwa kweli tunahitaji kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kutengeneza tukijua kwamba sisi ni shamba. Amen. Tukijua kwamba sisi ni shamba la Mungu. Paulo anasema nyinyi ni shamba la Mungu katika Wakorintho. Nataka tuombe, hebu tuende kwanza hapo. Nataka tuombe katika Wakorintho wa pili niangalie hapo. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari tusome wa 9 na wa 10.
Wakorintho wa kwanza 3:9 na 10. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninyi ni shamba la Mungu na ninyi ni jengo la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni shamba la Mungu, shamba la Mungu linatambulika katika utendaji wake. Bwana Yesu apewe sifa. Shamba la Mungu tukitazama kwa mfano tu bustani ya Eden, tutaona kwamba shamba la Mungu katikati lina mti wa uzima. Amen. Na mti wa uzima. Kwa lazima tumweke Yesu Kristo awe mti wetu wa uzima. Amen. Katika mambo yetu yote Yesu Kristo awe mti wetu wa uzima, ili kila kitu kianzie kwake.